Wali bana, wanasema kama shingo bana, karibu sana, karibu katika kipindi bora cha Mahanjam kitakachokufanya uvunjike mbavu, ucheke, uchachafike. Baba, karibu sana. Leo utakuwa na mimi mnyama mkali wanamuita Jory Master Classic Funny Guy, mzee wa shingo, shingo ngongo shingo. Baba, leo katika kipindi cha Mahanjam nimekuandalia shingo ngapi hizo? Kuna shingo ya twiga, kuna shingo ya mbuni, kuna shingo ya tembo na shingo mbalimbali. Sasa twende break, tutakaporudi nakuletea shingo ngongo, shingo tamu. Twende break baba we.
Mahanjam.
E bwana, kama wali kama shingo, tumerudi tena. Baba, ni uko na mimi mnyama mkali wanamuita Jory Master Classic Funny Guy. Baba, leo niko na lijifoni. Lijifoni tulifungue. Je, lina nini? Leo bwana, napitia matukio mbalimbali yaliyotokea katika social media. Social what? Media. Tukianza na WhatsApp. WhatsApp kuna video mbalimbali siku hizi zina trend hatari sana. Baba, hebu ngoja nikutafutie moja tuone imetrend ipi baba, nikuangalizie. Baba. Hii hapa. Nawavuta, nawaleta hapa. Tuangalie, nasema sasa. Baba, WhatsApp.
Mahanjam.
Sasa we mzee ngo mwenyekiti umetuita hapa, lakini hatujajua unatuambia nini, na wewe unaandika tu twangu tarofikia, unaandikwa vintu gani? Tuelezee basi tujue kila mtu kisitaarabu anafanyaje.
Pole pole wana, hii ni siri.
Ah,
Mimi nimewaita nyinyi kwa sababu mmekuwa watu muhimu sana kusukuma kijiji chetu na mtaa wetu usonge mbele, kwa sababu nyinyi kwanza ni wazoefu, mmeifanyia kazi serikali kwa muda mrefu.
sawa kabisa, hayo ni kweli.
Sasa nimewaita ili kusudi nije kuwapa kama siri.
Sawa.
Kwanza niwashukuru sana kwa jinsi mlivyotoa hamasa kwa watu kujitokeza kwenye vitambulisho vya Tanzania, si ndio?
Uraya.
Vya uraia. Nawashukuru sana kwa hilo. Na pia nawashukuru sana kwa jinsi mlivyoendesha kampeni za watu kuhakikisha kwamba wanachanga pesa zile angalau tupimiwe viwanja vyetu.
Ndio.
Nashukuru. Na pia hii shukurani mimi nitakuwa mjinga sana kama sitamshukuru mheshimiwa serikali yetu anayetutawala, baba yetu, kwa kweli amejitahidi sana.
Sawa kabisa. Ndiyo kweli kabisa.
Tumepimiwa sasa hivi kiwanja, kila mtu ana pesa yake, hata kama hamna atakaye kuja kukunyang'anya.
Hamuna we ataanzia wapi?
Kwa kweli lazima hata apate na makofi huyu baba.
Alafu na nyingine umesahau mwenyekiti. Unajua tulipata kazi ngumu sana. Hasa hasa kama huyu nini bibi wa afya huyu. Zile inzu za roho hazina vyoo.
Ndio.
Tumesamasisha kabisa tukasamasisha. Sasa hivi kila inzu ina choroni. Kila inzu ina choroni.
Sasa aka ni kauongo, lakini nawapa, nimeona niwaite ili kusudi niwape.
Ndiyo.
Kwa hiyo unatupa uongo au kama ni uongo?
Kasiri ni kasiri, mimi nimekapata, si mimi mnajua ni kiongozi wenu wa
Unywanywa.
Ndiyo.
hapa.
Tupe mwenyekiti, tupe.
Ngoja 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 ngoja.
Serikali ya kwanza inaanzia wapi? Kwenye
Nani nyumbani kwako?
Nyumbani kwako.
kijijini, kwenye kijiji.
Eh, ndio
Kijijini nani kwako?
Sasa sina mimi ndio
umesikia?
Mwanani kwa kike.
Mheshimiwa, msikie huyu.
Umesema unatupa kanini?
kasiri.
Kasiri, unajua maana yake?
Ni nini hii?
Kasiri ni maana yake ni nyumba kubwa mno ya kifalme.
Ni chapati.
Ah.
Wewe
Si ndio huyo anatuletea sasa hivi.
Sasa ninayowapa ni siri ambayo imetoka huko huko.
Ah, ubuyu.
Lakini mwenyekiti, kama aka mambo sisi hakatuhusu, tukapikie waume zetu.
Unywanywa.
Ndio maana nimewaita kwamba msikilize sasa.
Ndiyo.
Mnasikia wana? Mimi kwanza niwapongeze nyinyi mliokuwa watumishi wa serikali.
Sawa.
Kabisa.
Baba yetu katukumbuka tena. Nyinyi si ndio mliishia ile darasa la hivi?
Rana nili
Yaani mwenyekiti
Ya 7.
mimi niliishia la saba.
unatupongeza wakati tuna hasara kabisa.
Sasa kawakumbuka tena, mnarudi kazini.
Wewe.
Wewe
Nipe mikono.
wewe, mi mwenyewe
Umesema
Wewe mke wa mtu kaa.
hapa ni mke wa mtu, alafu waka kama una mazoea kafuku na mimi wewe
umesema
Hamuna, tulikuwa tunajipombeza.
mwanaume.
ngojeni kwanza.
Unajipompeza, ungejipongeza na huyu hapo.
Sasa sikilizeni basi.
Kwa kweli hizi ni dharau.
Sikilizeni, unajua ndio maana nimewaita kwa asili. Ukisikiliza mambo haya yakisikiwa, mimi mwenzenu yakisikiwa haya mambo simo.
Ndio maana nimewaita hapa, nawaambia tu mara moja afu tunaondoka hapa, sawa? Sasa
Mwenyekiti, naomba tuache sisi twende tukaoshe vyombo jamani.
Nani sikiliza ni siri hii wewe
Ngoja bana,
Sikiliza nikwambie.
mwenyekiti.
subirini kwanza, mimi nasikiliza swala la msingi.
Kiburi huyu.
jamani, ni kwamba wote mliosimamishwa kazi na wale wote waliowacheka sasa mnarudishwa kazini.
Korofi korofi.
Lakini mimi simo, nimesikia tu, lakini kwa pembeni, sio mimi nimesema,
Sasa
Hilo kwa kuwa wewe umelisema, hiyo sio siri.
na najua kwa kuwa
Hiyo sio siri.
Hilo lipo.
Mimi nimemsikia mwenyewe yule mheshimiwa bungeni kasema hivi wale, kwa tena alianza mbunge mmoja hivi,
wa wapi huyo?
yupo mbunge mmoja hivi akasema hivi, kama watu ambao wenye elimu ya darasa la 7 wamefukuzwa kwenye kazi.
Huyo we mweshi.
Nikasema huyu jamaa huyo, Mungu we muongoze basi na sisi akilio cha anaoliongea hilo lisikilizwe na sisi wengine tupate kurudi kazini.
Mpe wake 10.
Mimi ni muhanga mwasilika wa kufukuzwa na elimu ya darasa la 7. Akasema waliofukuzwa kazini warudishwe, wasiporudishwa humu mjengoni kuna watu wana elimu za darasa la 7, mheshimiwa naibiwa spika wafukuze.
Wewe ni
Nikasema kumbe wamekubali.
Sasa kwa hili naomba sasa kwa kupitia tena sisi tuombe, na ikiwezekana tuombe kwamba, nisikilize, tuombe kwamba basi hata wale ambao wanasemekana kwamba kupata hela yao ya pension ya mifuko ya kijamii ni mpaka afikishe miaka 55, nalo aliangalia kwa jicho la pili.
Hilo janga la
Watoto wake
Mwenyekiti,
Pigeni makofi sasa.
anasomeshaje watoto wake?
Mheshimiwa mwenyekiti.
Make
Alafu mimi nashindwa kuelewa huyu mwenyekiti anaona mbali.
Huyu baba yetu.
sana, umeona?
Huyu mwenyekiti sio tofauti kabisa na mbunge
Focus.
Jamani, mimi simo, hii ilikuwa ni siri.
wetu. Kwa nini usingegombea ubunge wewe?
Mwenyekiti.
Kikao nimekivunja rasmi, mimi simo.
Baba yangu.
Hii ilikuwa ni siri tu nimewaibia.
Sasa semeni.
Kikao na kivunja rasmi.
Uje ugombee ubunge
Kumbusheni.
Eti tubunge hata
Mimi
Mwenyekiti jamani,
urais
nitawaongea, sawa?
sasa hapa kwenye meza umesimama nini sasa hapo umesimama nini?
Mwenyekiti, kikao nimekivunja rasmi, anaenda kupika aende. Mimi nimewapa tu ni siri. Mwambieni.
Sawa baba, fika salama mwenyekiti, fika salama.
Mifuko ya kijamii inaumiza wazee wetu. Sasa watasomesha nini watoto
Mwenyekiti, fika
Ngoja
wao?
salama.
niwaambie sasa jamani, unasikia? Sawa kweli ametuambia. Mnaamini ni ya ukweli?
ya ukweli.
Huyu si amesema ameona kwenye nani vyombo.
Hii miezi 8 yote tumekaa tunapigwa dore hapa, sawa? Hamuna vya hela, hamuna vya nini, hamuna kazi.
Wewe nani? Unapiga nani nini?
Kafuku.
Hamuna hela.
Wewe Kafuku, kabila lenu ni wagumu kuelewa. Mwenyekiti tangu ameingia kwenye uongozi alishawahi kutanganya nini?
Hajawahi kutanganya.
Tena mimi naona kama mnanisumbua tu nikafanya
Kabisa. Nani
yaani mimi ni ukweli, huu
kazi zangu. Hapana.
njoo
ni ukweli.
Hapana.
Mimi nimemsikia mwenyewe mheshimiwa waziri.
Na ukweli
Tena baada ya yule mbunge mmoja hivi akasema hivi, wenye elimu feki feki, wenye elimu za nani za kuungaunga darasa la 7 sijui form 4 wafukuzwe mjengoni. Siku mbili wakatoa nani tamko. Wakatoa tamko kwamba warudishwe kazini. Mimi nimesikia na sehemu ambayo ina yenye haki ya kutetea wananchi na sehemu ambayo wananchi wote tunapeleka mtu wa kwenda kutusemea ni mjengoni Dodoma.
kabisa Dodoma.
Sasa kama pale mjengoni Dodoma wanapotunga sheria pale ndio wamesema sisi turudi kazini, nani mwingine anayepinga?
Hakuna.
Kesho naenda kufua suti yangu hii na inyoosha vizuri, kesho kutwa naingia kazini.
Mimi naingia sasa hivi.
Na nilikuwa dereva na muendesha mkuu wa wilaya.
Vipi kuhusu mshahara?
mimi kwani
Umesemaje kuhusu mshahara?
Mshahara wetu utabaki pale pale. Mshahara ule ule.
ila kingine tujitahidi kuloga.
Hiyo kamati hizo tena yako wewe. Kamati lazima.
Nakwambia.
Eti mimi
Hivi kweli na wewe waliosema yanaingia kichwani mwako?
sasa mimi sielewi, mimi nimejigawa, nimetoka na kipi mwenyekiti?
Niwaambie wajinga, huu ndio wali wao.
Wali wao.
Nawaambia kaeni hapa.
Wali ndio mzuri, wangetuwekea ugali, si wali ndio mzuri huo.
Karanga mawe. Una elimu tunagangania safari. Na kitambi ilikuwa kimeisha. Ni kweli kama ikirudi mimi ni kuoa kila mwezi tu, naoa tu, naoa mpaka basi. Ara.
Mahanjam.